Bwana asifiwe. Leo nataka kuzungumzia kuhusu utajiri. Na utajiri nazungumzia aina mbili za utajiri. Utajiri wa mali hapa duniani, yani wealth materialistic na spiritual wealth, wa kiroho na wa mali. Na nataka kusema maneno yameandikwa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 29 ni kuanzia mstari wa 6 hadi 15, lakini nitaanza mstari wa 7. Nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000, ndakoni 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 18,000 na chuma talanta 10,000. Na wale walionekana na kuwa na vitu vya dhamana wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni. Sikia, Daudi alifanya harambee ya kujenga nyumba ya Bwana. Alitaka ajengee Mungu nyumba, na Mungu akakataa, akamwambia hatajenga, itajengwa na mwanawe Sulemani. Na akasema kwa kuwa kijana ni mdogo, anataka kumsaidia atayarishe vitu au vitu vya mjengo ili avitumie wakati atakavyoanza. Na ndio watu wakuu wa serikali wa ufalme wa Daudi kulingana na vyeo vyao waliweza kutoa vile vitu waliokuwa na uwezo, na wakatoa kwa moyo mkunjufu. Sasa nazungumzia utajiri na ni pongezi kwa matajiri wale walio na mali, kwa maana Mungu aliwapea na tukiwaona tunafurahia kwa kuwa hata tajiri akiwa kwa mtaa ni mzuri. Hebu nikwambie, natoa pongezi kwao, lakini kuna mambo nataka niseme. Dhahabu hizo zilipeanwa, tulisoma dhahabu talanta 5,000, ndantoni talanta 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 18,000 na chuma talanta 100,000. Na wale walionekana wako na vitu vya dhamana, kama pengine labda walikuwa hata na mikufu ya dhahabu au walikuwa na pete za dhahabu, walitoa sikawekwa mahali panawekwa hazina ya nyumba ya Mungu, sikawekwa kwa mweka hazina mwaminifu alikuwa akiitwa Yoeli Mgershoni. Alikuwa ni mweka hazina mwaminifu. Mpendwa, wakati tunaojenga nyumba ya Mungu au tunaofanya kazi ya Mungu, Mfalme Daudi, watu walitoa harambee hiyo, wakatoa mali nyingi kuliko vile alitarajia. Na kwa sababu hiyo, ukisoma mstari wa 10, alimuhimidi Bwana mbele ya mkutano kwa kuwa wametoa vile hakutarajia. Na ukisoma mstari wake 12 anasema, utajiri na heshima hutoka kwako, nawe watawala zote mbinguni na duniani. Mpendwa, mali ni ya Mungu na yeye utawala. 14, mstari wa 14, vitu vyote vyatoka kwako na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Wakati tunaotoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, ujue tunamtolea Mungu na tunamtolea vitu vyake. Wewe huna kitu, umepewa na hujui umepewa uvitumie kulingana na mapenzi ya Mungu, na ukikosa kuzitumia vile zinatakikana, hata kesho zinaweza kutolewa kwako, zipewe mwingine, yule atakuwa mwaminifu kwa Mungu.
Mpendwa, wakati ndio huu uelewe vizuri, utajiri unatoka kwake na sisi tunamtolea tu vitu vyake mwenyewe tunamrudishia. Mpendwa, changamuka, uchangamkie kazi ya Mungu na kile amekupea. La sivyo utakuja kujuta siku moja, kwa maana zinaweza kuondolewa kwako, au tukifika mbinguni mbele ya kiti cha Kristo tukipata mishahara utakuwa masikini wa mwisho. Mpendwa, ni wakati wako ujue namna ya kumtumikia Bwana. Basi nataka wapendwa, wale wanaonisikia na wanaoniona, wale hawajamwamini Yesu wajue kuna Yesu anayewashughulikia, na wakiamini watapata uzima wa milele. Naomba uepuke ghadhabu ya Mungu, kwa maana yaja, umwamini Yesu upate uzima wa milele. Na kama umeteresa kwa mwendo kwa raha za dunia hii, kimbia utubu kwake upate msamaha. Msamaha ni bure. Na wale wanaohitaji maombi, naomba tushirikiane nikiomba kwa ajili yao. Tuombe. Mungu Baba yetu uishie milele, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu umetupatia. Wale wanaohitaji maombi, kutana na mahitaji yao wewe, kwa kuwa wewe unajua ni mahitaji gani. Na naomba hili utukumbushe kile mmoja anaokutumikia aweze kujua ana wajibu wa kukutumikia kwa mali uliompea. Kwa maana Daudi alijua mali yote, vitu vyote vyatoka kwako na unatawala juu ya vyote, na vitu vyako mwenyewe twakutolea wewe. Asante Baba kwa kutufunulia tuweze kufahamu sisi tunatoanga mali yako tukakupea. Sauti yangu imenyamaza. Roho Mtakatifu asungumuze na wale wanaosikia maombi au wanaosikia maombi yangu na mahubiri yangu waweze kufikiwa na ujumbe jinsi inavyostahili, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba, amen.